Chama cha wananchi CUF kimezindua ripoti ya uvunjifu wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi kati ya mwaka 2015 kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na mwaka 2016 baada ya uchaguzi mkuu wa marudio visiwani Zanzibar. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa chama hicho visiwani Zanzibar, Nassor Mazrui, amesema ripoti hiyo imebainisha vitendo vya uvunjifu vya haki za binadamu, ambapo amesisitiza kwamba itasambazwa katika mashirika na taasisi za haki za binadamu ndani na nje ya nchi. Aidha, naibu katibu mkuu huyo wa CUF Zanzibar amebainisha kwamba chama chake kinatarajia kufungua kesi Mahakama Kuu dhidi ya jeshi la polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani.
Lakini vile vile tutafungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania kushtaki jeshi la polisi pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani kutokana na maonevu haya waliofanyiwa Wazanzibari kipindi hichi cha kinapokaribia wakati wa uchaguzi, na kama ushahidi wote tumeshaweka tayari kwa ajili ya kesi hiyo, na kama ilivyo sheria unapeleka kwanza taarifa ya mwanzo. Kwa hivyo wakili wetu ameshawasilisha barua kuonyesha kwamba tunataka kuwashtaki Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na IGP kutokana na mikasa hii ambayo kwamba wamefanyiwa Wazanzibari.
Kwa mujibu wa Bwana Mazrui, ripoti hiyo itakabidhiwa pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, huku wakifanya utaratibu wa kufungua kesi Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC.
Fungua kesi ICC, International Criminal Court, kuarifu hali halisi ilivyo ya matokeo haya ya uvunjaji haki za binadamu visiwani Unguja na Pemba. Na kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi bado yanaendelea, unyanyasaji unaendelea, na hasa pale Maalim Seif alipotembelea kisiwani Pemba juzi, tayari jeshi la polisi linaandaa kesi ya kumfungulia Maalim Seif baada ya kutembelea kisiwani Pemba ili wabambikize kesi. Na haya ni masuala ambayo ni endelevu kwa jeshi la polisi la Tanzania kwamba linachukua maelekezo kutoka kwa wanasiasa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.